Mimi nazungumza na wanaonitazama mtandaoni. Ninyi ambao mnatazama mtandaoni, mmekuwa na kanuni na taratibu makanisani mwenu, unaenda kutoa buku. Hebu piga hesabu tangu Jumatatu mpaka Jumapili umetumia hiyo 1000. Alafu asema Mungu, maisha yangu magumu, maisha magumu yataendelea kuwa magumu mpaka utakaposhika adabu. Hiyo ndio injili ya Bwana. Taki acha. Nazungumza hivyo kwa sababu tunapomtumaini Mungu, tunamtumaini Mungu kwa vitu vikubwa. Liko tumaini kwa Bwana. Liko tumaini uwe tajiri.
Amen.
Liko tumaini umiliki pesa.
Amina.
Liko tumaini uwe na migahawa mikubwa.
Amina.
Liko tumaini uwe na saruni 3, 4, 5.
Amina.
Liko tumaini uwe na biashara, uwe na kampuni.
Amina.
Sasa huwezi kuwa na tumaini kwa vitu vidogo. Nilikuwa namsikiza Askofu Katunza asubuhi, akazungumza kitu kikubwa sana. Akazungumza namna ya kutolea sadaka ile biashara ambayo unataka kuanzisha. Unataka kuanzisha biashara milioni 1, weka sadaka kwanza ya milioni 1 madhabahuni, kwamba ndio sadaka yangu hii. Mimi nikumbuke kitu kimoja, ni kipindi naanza nafungua kampuni ya media. Mtaji wetu na mke wangu nakumbuka ulikuwa ni milioni 16. Tulianza na milioni 16. Miaka hiyo sijui 2010 na miaka hiyo ya zamani. Lakini tukatoa milioni 1,600,000 cash kwenda kuweka sadaka kanisani. Huyu mtu anasema, hey, hela zote. Hawezi kupata fedha ya mamilioni kama hujatoa mamilioni. Hiyo sahau. Huwezi kupata laki kama hujatoa laki. Kwa hiyo inawafundisha tumaini, liko tumaini kwa Mungu. Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa.
Amen.
Nasema usijikatie tamaa.